Bana, naamini amna. Dada yetu Mange nafikiri saa nafsi yake imesusika.
Ehe. Amefurahi. Mange kimapi?
Mange ile verse ya pili atakuwa amefire au?
Verse ya pili kailalamikia sana.
Atakuwa amefurahi mpare mwenzangu.
Noma sana, noma sana. Thanks for your time, Nandy. King, thanks for your time, my brother.
Yep.
Asante sana, tunashukuru sana, lakini tunashukuru zaidi kwa TikTokers, marafiki zangu ambao wana support TikTokers, piga kelele!
Makofi kwa TikTokers wote.
They made it, they made it kiukweli, wanatoa support kubwa sana, wamefanya sound inaangaliwa karibia sasa hivi inaenda 200,000 and tumeleta sound mpya ya verse.
Yeah. Nice.
Bado yani ndo kwanza tunaanza.
Ndio kwanza mnaanza.
Yaani kama ni mboga hiyo ni vitunguu.
Bado.
Bado viungo. Yaani ndo viungo, nyama bado.
So yeah, tunashukuru wote ambao wameendelea kusupport. Da Remix imetoka kwa wale wote walikuwa wanatamani kusikia remix. Mmeshamsikia King amenifunika, ameninyoosha sana.
Ilibidi tu kubali.
Acha uongo. Bado naangalia kiatu cha nani kimeunganika na ukubwa.
Ilibidi tu kubali.
Yeah, inaitwa Skims.
Escape.
Kim Kardashian Original Skims.
Even zenyewe original. Nice.
Yeah, so tunashukuru sana. Video itakuwa live kuanzia saa 10.
Okay.
Tumeshuti video itakuwa live kuanzia saa 12 jioni.
Leo.
Management inasema saa 12 jioni itakuwa tayari live. Ni video moja nzuri sana, mtaenjoy.
Muda mrefu kashatuma. Yaani saizi atakuwa anamalizia kuiona.
Nice.
So Da iko kwenye all digital platforms, remix na original yake.
Yeah.
Enjoy muziki mzuri Valentine season.
Wewe.
Thank you very much. Asante kwa kutazama, asante kwa kusikiliza.
Yep.
Umeisikiliza Da Remix kwa mara ya kwanza kupitia XXL ya Clouds FM, usisahau hilo. Na umetazama pia kwa mara ya kwanza Alikiba na Nandy.
Yeah.
Until next time, saa 12 jioni video inatoka live, unaweza kuicheki. So stay tuned, Nandy. Thank you so much.
Yeah.
Hey, goodbye everybody.
Ai, tuendelee na party hapa jamani, au?
Niye salama na mzima, sina tausemi ada, umenishika kwa mtima.
Twende. Hey, hey.
Kwa sauti ya Millard Ayo. Smash it.
Yeah.
Nakumbuka mara ya mwisho ile video yake mko kwenye maji ya majani majani kama bwawa sio?
Nibakishie.
Nibakishie. Aliandikaga nani yule?
Ile andika nani?
Nani bana yule? Simkumbuki. Ila ni producer pia, eh? Ni producer ni Yogo na yule mshikaji mwingine aliandika Logic kama sikosei, eh?
Yeah.
Logic. Hii hapa ni nani amehusika kwenye kuandika?
Nandy, hebu verse yako.
Napita.
Aha, kuandika verse yake au mimi kwa sababu nishaongea verse.
Verse ya Alikiba kwa sababu ya Nandy ni Billnass obviously.
Yes.
Ya Alikiba.
Ah bwana. Kumbe nega ndo kaandika. Alright, mimi hapa unajua mimi sasa hivi nilisemaga hata wakati ule wakati nafanya album. Unajua mimi nimetengeneza timu yangu ya recording yani. Na cabinet ya recording session zangu.
Ehe. Ehe.
Nakuwa na watu wangu pale, lakini mara nyingi namtumiaga Pastor. Mimi mwenyewe pia nikiwemo nikidirect jinsi ya melodies na uandishi vile vile na kucorrect, yani nakuwa pale nikipolish vitu. Vile vile niko na wasanii wangu pamoja tunashirikiana kutengeneza muziki. Lakini hii nimeshiriki 80% katika verse ya kuiandika.
Bibi, niambie.
Kwenye kuiandika.
Yeah.
Kaka, nipo kwenye show hapo, ngoja au nitumie message.
Nandy alipokufuata akakwambia okay, tuifanye hii hapa. Najua hizi ni njia zako.
Au nitumie message, nipo kwenye show, unajua?
What was the feeling like? Kwamba hii napenda ama ilikuwaje?
Kuna kitu hujui. Mimi na Nandy ni watu, siwezi kusema
Ehe.
Nitumie message KB.
kwamba ni mtu wake wa karibu sana kwa sababu hatuonani sana, ila tuna vibe sana tunapoonana kwa muda mchache.
Mhm.
Lakini tunazungumza kwenye simu sometimes, tuna share ideas.
Okay.
So she's my young sister na nilimcheki mimi mwenyewe
Kennedy.
Mhm.
nikampigia simu nikamwambia bwana, mimi na tunachanana ukweli.
Yaani Kennedy inashindwa kunani pale.
Eh.
Akaniambia ndio, niambie unasemaje. Na
Ehe.
Johnny.
mambo mako nimeisikia, lakini nilikuwa nasubiria verse ya
Kennedy tayari.
Ya
pili
Tayari.
pili.
itoke. Umeona bwana? Nikamwambia nilikuwa nasubiria verse yako ya pili itoke, lakini ngoma nimeisikia nzuri. Sasa ilipotoka verse ya pili ameua,
Ehe.
Yupo.
lakini ya kwanza kama ilifunika ya pili.
Yupo kule, ngoja tumalize kwa.
Okay.
Umeona?
Bado dakika 3 tunamaliza.
Nilikwambia hivyo sio?
Yeah.
Yeah, kama ya kwanza kama mbona imefunika ya pili hivi.
Saa 10 tunamaliza.
Mm.
Ya, lakini sijaelewa ni kwa sababu labda alianza kuintroduce mapema watu wakalewa na ile ya kwanza.
Wakaipenda.
Pengine ya pili na unyama zaidi.
Mhm.
Lakini nikampa idea nikamwambia mimi unaonaje nikijump na
Au iongezee nguvu.
Okay.
mimi mwenyewe kwa sababu nyimbo niliipenda sana.
Nice. Mhm.
Umeona? Baada ya hapo akaniambia basi fresh wewe tu. Basi yeye kwa sababu pale studio ofisini kwetu ni kama kwake tu. Anakuja muda wowote. Anaingia pale, tumefanya kazi pale pale, tumemaliza. Ikaisha.